Taarifa ya mauzo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam tarehe 23 Mei 2022 imeonyesha matokeo yaliyo tofauti na mauzo ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2022. Index ya soko la hisa la Dar es Salaam imeongezeka kwa asilimia 0.26 ikilinganishwa na index ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2022. Thamani ya mtaji wa soko la hisa la Dar es Salaam nayo pia iliongezeka kwa asilimia 0.26 ikilinganishwa na thamani ya mtaji ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2022. Mauzo ya hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam yamepungua kwa asilimia 80.77 ikilinganishwa na mauzo ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2022. Thamani ya mauzo ya hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam imepungua kwa asilimia 57.75 ikilinganishwa na thamani ya mauzo ya tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2022. Bei za hisa za kampuni zilibadilika kama ifuatavyo. Jubilee Holding Limited ambapo bei yake ilikuwa ni shilingi 5,100 imeshuka thamani kwa asilimia 2.86. Jatu ambayo hisa zake zilikuwa na thamani ya shilingi 385 yenyewe iliongezeka kwa asilimia 6.10. Nation Media Group ambayo hisa zake zilikuwa zinauzwa shilingi 405 nayo pia iliongezeka kwa asilimia 2.53. Na mwisho ni NMB, National Microfinance Bank, ambazo hisa zake zilikuwa zinauzwa shilingi 3,000 nayo pia ziliongezeka thamani kwa asilimia 3.45. Tumefika mwisho wa taarifa ya mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam tarehe 23 Mei 2022. Endelea kuangalia video zetu za taarifa za mauzo za soko la hisa la Dar es Salaam ikiwa ni sehemu ya programu yetu ya Good Morning Tanzania. Unakaribishwa usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila siku. Asante na karibu tena.